Welcome to Uswazi Takeaway. Nafahamika kama Athman Risasi kwa mara nyingine tena, ukipenda niite Risasi One. Leo tuko hapa kuambizana kidogo. Niko pamoja na co-host wangu Said Salim, ukipenda mwite Milas. Tuko hapa kwa hiyo kuwapa chambi chambi kidogo za Uswazi Takeaway.
Umetaja jina ambalo kidogo limekuwa likisahaulika. Milas. Yes. So this is Milas. Karibuni sana. This is our first ever episode wa Uswazi Takeaway Podcast. Yeah, hapa ndo mahali kwenyewe ambapo tutakuwa tunakuletea ile street life. Tunakuletea uione kwa ukaribu, uifeel na ile uhalisia yani. Yes. So nadhani be ready. I don't know if wako tayari hawa.
Watu wako tayari, watu wako tayari pale mtandaoni, tushaanza ku recruit Uswazi gang, Uswazi team, watu wamejipanga. Kwa hiyo niko na imani kabisa watu wako tayari Saidi.
Yeah, so nadhani the first thing ni mtu atakuwa anajiuliza why Uswazi ama Uswazi imetokea wapi?
Uswazi kwanza, unajua kuna Uswazi Takeaway, jina lenyewe sio? Sasa Uswazi yani ni kitu chochote ambacho kinaambatana na Uswahili, anything Swahili, hapa ndo nyumbani. Alafu hii takeaway, yani wewe ukija hapa una imani kwamba there's something you'll take away, kuna kitu utakibeba utaenda nacho nyumbani, na hicho kitu lazima kitakuwa na udambwi udambwi fulani hivi wa Kiswahili. Sasa ndo maana Uswazi Takeaway.
So yani kwa kifupi, all those stories, zile stories za mtaani ambazo ziko na ile authentic Swahili culture, halafu yani a little of showbiz pia ndani nini ndani hapo, ndio maana kuna the Uswazi alafu ya takeaway. Such that
Yani the sugar and caramel in it, yani. Ndo utamu wake huo, ndo uhalisia wenyewe.
Anyway, so I think the originality of it yenyewe tayari inajielezea. So hapa ni mahali ambapo anytime utakuwa unapata zile stories zenyewe za especially kuna vitu ambazo huwa nini zinajitokeza, especially ukisikia the word Uswahili ama the word Coast ama Mombasa, moja yao huwa ni uvivu.
Uvivu.
The word Mombasa na Uswahili huwa iko associated sana na uvivu.
Yaani ukisema Mswahili na uvivu line moja.
Usiniharakishe.
Ah, kweli kabisa. Uvivu na watu Waswahili kweli, kitu cha kwanza ukisema mahali kokote, by the way, wewe ni Mswahili, unachukuliwa tayari wewe ni mvivu. Mi nakumbuka mara nyingi nimetembea tembea sehemu tofauti na sehemu nyingi nimekuwa, uzuri nimejua kublend blend kidogo, lakini the moment mtu amejua anatoka Mombasa, bas kuanzia hiyo siku ukichelewa mahali
Una blend ama unaacha mila?
Ani kublend ili uende na wenzako, uende na wakati. Sasa anytime wewe unaanza ukifanya tu kitu kidogo umechelewa, ah, huyu jamaa anachelewa kwa sababu anatoka Mombasa, unajua eh.
Sasa wakishajua kuna hiyo Mombasano, Swahili na Uswazi ndani yake, hata ndo inakuwa so umeongeza chumvi kwenye kidonda.
Kabisa, umeharibu automatic, watu wanajua tayari wewe ni mvivu. Lakini hizi ni nafikiria ni mambo ambayo yanaenda yakibadilika kwa wakati, kwa sababu sasa hivi kando na kuwa watu wanakaa vibarazani na nini, lakini kuna mambo mengi pia wanayafanya.
Bado watu wanakaa kwenye vibaraza, wanakaa kwenye vibaraza.
Hiki si ni kijiweni hapa? Sasa story tunazileta sehemu kama hizi sasa badala ya kukaa kule kwenye bao.
Napiga ile picha ya vile vibaraza. Unajua nilipokuwa mdogo ilikuwa ikifika jioni jioni, ungeona wale wazee wazee wale ama aidha majamaa wa makamo hivi wanajiseti mahali, aidha kama wako na bao ama nini na nini.
Keram kule kwetu tulikuwa tunapiga keram sana.
Stori zinateremka polepole, wakiteremsha na jua mpaka lipotee. Bado ina happen.
Mimi yani pale kwetu mjengoni, si tunasema pale geto pale, kando kuna bawa kahawa. Yani ukija kama unakuja mtaani pale unaambiwa stage ya kahawa.
Wacha.
Sasa jioni jioni pale wazee huwa wametulia, wanapiga mambo yao ya kahawa, kahawa tungu, unajua tena njugu njugu hivi vitu, si ndio?
Watu wanapiga pale kama ni draft, kama ni carrom hizo, watu wanapiga mpaka sasa.
Ama hiyo ndo sababu yenye huwa tunaambiwa Mombasa kuna uvivu, kwa sababu you can imagine saa 10 utapita maybe places zingine utapata labda saa hiyo ndo bado wako mbio mbio makazi nini na nini, lakini huku slow life, tuntulia, kila mtu na kaboo kake na kahawa yake. Ama hiyo ndo sababu yenye tunaambiwa ni nini, ni uvivu.
Ah, si kweli. Wajua huku tuna sababu nyingi ya kuchangia mbona tunafanya vile ambavyo tunafanya, unaona? Na kila mahali kuna mambo yake. Ili joto unaweza kufanya kazi masaa 10 kweli? Ili joto huwezi bana. At least yani ukuwe productive pale asubuhi. Ikifika jioni kidogo unafanya nini? Unatafuta mahali unatulia, utaenda baharini ukapunge upepo, watu wa kahawa watakwenda wakapige kahawa zao na nini, vitu kama hivyo. Lakini si necessarily kwamba watu ni wavivu.
Ni ile story ya after, kama ni siku ya Ijumaa, ishaingia saa 8, saa 8, mambo ya kazi yameisha bana. You only get it in Mombasa.
Yani huku kwetu kwanza hiyo Ijumaa kwanza unaanza na biriani. Wewe ukitoka lunch hours pale nini, ukishapiga mambo yako ya kama umepiga swala freshi, bas wewe unaingia mtaani ni kutafuta base za biriani, na tunazijua nyingi tu.
Why always Friday?
Eh?
Ili biriani haliwezi saviwa Monday?
Ah, si tamu Monday.
Linapoteza uhalisia fulani, kuna ladha inapotea.
Utamu wa biriani kwanza iwe Friday. Nafikiri zile heka heka za ile Friday. Unajua Friday huwa mfupi. Sasa hapo katikati ukiingiza ile biriani Friday, bas, wewe ushaua.
Inakutuliza yani.
Lakini zaidi, wewe unajua mpaka, yani Waswahili wana tabia zao. Wewe jua hizi tabia. Kuna wakati niko Nairobi pale, Eastleigh. Sasa Eastleigh kuna hoteli moja inaitwa Mpambe. Yani wewe kama kuna mtu wa Mombasa unataka kukutana naye, hujakutana naye ukiwa Nairobi, Nenda Mpambe tu.
ukiendapo utampata.
Ijumaa nenda Mpambe. Utafika pale, jamaa wakipiga swala zao Ijumaa pale, wanakuja pale, watu wanapiga biriani.
Kwa hiyo Kazi washafunga.
Yani wewe usiulize.
So, ya wameitoa Mombasa, wamepeleka Nairobi.
Yani kila mahali, sio Nairobi peke yake. Hata ukaenda Nakuru, ukaenda wapi, ukipata Waswahili, vitabia vyao ni vile vile. Watatafuta sehemu za biriani za Ijumaa, lazima. Sasa Mpambe, watu wakimaliza kupiga biriani saa 8, unajua wanafanya nini? Watu wako juu ya watu lazima washikishe. Yani huku huku vile unavyoona watu wana vitabia tabia vyao, wakienda sehemu zingine, ni rahisi pia kufanya zile zile vitu ambazo wanazifanya.
Now, kuna pia ukishapiga ile picha ya Mombasa, kuna ile bahari inakuja kwenye akili, na kwenye bahari kuna vitu vingi. Ni kama kuna story moja nilikuwa naifuatilizia, natamani, hii ni story ambayo lazima tutakuja tui highlight hapa vizuri. Ni ya wale mabeach, wanaitwa ma beach boys.
Ma beach boys.
Wenyewe hawalipendi hilo jina siku hizi. Wako na different name. Kuna jamaa ambaye tutamleta hapa atatupigia story ya why hawataki hilo jina la Beach Boys and the whole story behind it. But kando na hiyo, kuna one of the scene ambao utaiona, especially kama umeenda asubuhi asubuhi sana baharini ama ile jioni jioni, ni wavuvi. Na kuna wavuvi fulani hivi ambao uvuvi wao kidogo unahitaji kuangaziwa kwa karibu.
Uangaliwe kwa
Maana yule mnyama atakayemtoa kule ndani, si ni samaki ama ni mnyama?
Ni kiumbe cha baharini.
Yule samaki atakayemtoa kule ndani, kabla wakufikishie, watampiga na chini mbaya sana. Mpaka wanajiuliza tatizo ni gani?
Kama hatamla yani.
Lakini naambiwa bila hivyo humli sasa. Bila hiyo kupigwa ndo kumla humli.
Pweza huyo bila shaka.
Pweza.
Sasa pweza na mambo mengi. Lakini pweza, ushaona wavuvi wa pweza, wajua wavuvi wa pweza?
Ah, sija interact nao vizuri bana.
Ukipata mvuvi wa pweza, hebu muulize vizuri. Wana pweza, kwanza kule, kuna siku tuko Nyali pale. So tunakwenda na hizi speedboat. Tumekwenda maji mengi, maji marefu kule kabisa. Kwa mbali bana, naona mtu mara anatoka, ana float juu ya maji. Tunaulizana, yule ni mtu yule?
Yuogelea?
Peke yake, lakini tuko mbali, tuko deep sana. So hawa jamaa mmoja wa wale guys ambao tulikuwa nao anatuambia yule ni mvuvi wa pweza. Jamaa ako peke yake, yani mahali ukiangalia ufuo huko.
Yuko na gears nini na nini ama hivyo hivyo?
Gears za nini bana? Mtu ashazoea maji. Yani yeye tu na ile nini ya, wanaita snorkel ile ama sijui nini.
Ile ya kutoka juu ya kupumua
sio ndo ile. Ako nayo. So jamaa anazama ndani ndani ya maji, na unajua maji ya kule ni kina kirefu, ni deep kabisa, si ndio? So anaingia ndani kule ndo anachukua pweza. Wale pweza hawapatikani ovyo ovyo. Sehemu ambazo zina Mawe mawe nini, afu ni maji maji mengi. So kule unapata mtu yuko peke yake na anachukua kama 4 hours kule baharini. 4 hours yuko peke yake.
Anasurvive vipi masaa 4?
Watu washazoea bana.
Mi nikaa dakika 20 ndani ya maji naweza kupata muscle pull. Yeye akaa vipi masaa 4?
Sasa ndo hapo tutakuja kuangalia sasa hizi story watuambie ni vipi, kwa sababu wapweza kutoka huku nje wana attract different prices, sana sana za juu, na watu mara nyingi labda wana shy away kununua samaki kama hao, lakini hawa jamaa wakija, kama ni mvuvi atakayekuja, wanakuja wanatuelezea huu uvuvi wanaufanyaje, kwa sababu bahari inasemekana ina mambo mengi sana.
Lakini unaona wale wanaoelewa vizuri pweza, kwa sababu mi nishapata jamaa na akaniambia huwa wanatumanisha pweza kutoka Mombasa wanapelekwa Nairobi, wanaingizwa kwa SGR asubuhi, by nini wako Nairobi, by mchana wako Nairobi kule bado wakiwa fresh.
Kabisa.
So unaona wale either kama ni wa Coast ambao walitoka huko wakaenda kule, ama ni watu wa kule wameelezewa na wakaelewa why. Na mmoja wao nadhani ambayo wanatumanisha kutoka Mombasa kupeleka Nairobi, mi najua naijua nini, nadhani naijua hiyo sababu.
Wewe ijue peke yako. Mimi sijui.
Nadhani naijua hiyo sababu, lakini
Lakini pweza anajieleza. Pweza hahitaji mambo mengi, yeye anajieleza.
Lakini pia cha kushangaza ni kwamba one, hata kama kuna kila mtu anatamani kumla, sio kila mtu anaweza kumla huyo pweza.
Kwa nini Saidi?
Ah, sio kila mtu. Yule haliwi na kila mtu yule.
Kwani ana nini pweza?
Ah. Yani sijui nitakuelezaje, lakini kuna wale ambao watamwona tu hivi tena wanasema hapana, huyu si mli.
Siwezi kumla.
Alafu katika nini kumtayarisha kwake kule kuna vile huwa kuna
Kuna ufundi fulani hivi.
Ambao si kila mtu unauwezea. Ukikosea tu kidogo, utasema huyu si wa kuliwa huyu.
Noma.
Oh.
Sasa yani uona kama Mombasa, kitu chengine ambacho watu wanapenda sana kutuangalia nacho ni hizi harusi zetu. Yani huwa ukijulikana wewe ni mtu wa Mombasa na harusi. Lakini sasa true to the words, eh? Kuna jamaa fulani tulikuwa naye chuo. Yani huyo jamaa ilikuwa ikifika hii mida ya harusi, kama ni wakati wa maharusi huko, wajua kama Disemba harusi zimechacha mwezi wa 4 ama mwezi wa 8, alafu ianguke hiyo time mna mitihani wakati ule, jamaa afadhali aende nyumbani. Afadhali aende nyumbani, harusi haiwezi kumpita. Bora ni ya family nini, haiwezi kumpita. Afadhali aje akae afanye receipt mzee.
Utaipata Mombasa peke yake. Sasa shida ni nini hicho chenye kinamvuta mpaka arudi nyumbani?
Ndo tutajua hizi harusi zina mambo mambo yake, usione tunazitaka sana.
Kwa sababu hiyo harusi licha ya kwamba iko na ile kiuswahili ndani yake, mojawapo pia ni yale mapishi yake.
Mapishi.
Kwa sababu huku kwa pweza utatoka utaingia kwa mapishi, na kitu ambacho pia kinaiweka sana Mombasa katika on the spotlight na kuifanya iwe very unique ni mapishi.
Kweli.
Vyakula vya kutoka Mombasa. Mpaka vaitwa Swahili dishes.
Swahili dishes kwa kila mahali, hata ukiingia ndani ya Lokichoggio utaona Swahili dishes.
Hata Nairobi utaenda utaona utapata Swahili dishes.
Ukitumia hilo neno Swahili dishes ndo unauza zaidi.
Yani ndo hivyo sasa hata na mara ingine huwa si Swahili dishes.
Lakini linavutia ukisema
Mara ingine si Swahili, lakini kwa kuwa wameshajua ile Swahili iko na mvuto fulani, watu wataitumia tu.
Kweli kweli.
So kama ni harusi, kuna vile harusi huwa zinafanyika, especially upande wa, nadhani wanaojua kufanya hayo mambo ni upande wa ni Kwale kule ama ni wapi?
Wajua kule sana ile culture bado iko ndani sasa, yani hii culture iko very deep, iko rooted sana. Sasa mambo mengi ambayo wanayafanya na kiculture. Lazima ionyeshe utamaduni fulani hivi, unaona. So kama hii kuoa kwetu ni process ya culture, kuna mambo pale yanafanyika. Ukienda kwa kama jamii
Kwapigwa hadi gwaride baba. Kwapigwa gwaride.
sasa utakosaje bana gwaride?
Gwaride mi huwa naliona wakati wa International Youth Days.
Sasa kule kwetu gwaride, ukiona gwaride kwanza unajua ni harusi.
Hiyo ndio kitambulisho ya kwanza.
Ukiona gwaride tu unajua kuna tangazo la harusi hili. Sasa lazima pale liwekwa wakati kama kupeleka kwenye mizigo, watu wengine wanaita ni mali, unajua. So yale mazungumzo pale, wakati watu wanaenda kufanya mazungumzo, watu wanaenda na gwaride. Sasa ni mambo mengi kando na gwaride, kunao mapishi uliyosema, kuna vitu vingi, zile harusi zenyewe pale, hata miziki yetu pia yenyewe ukisikia unajua tu hii ni ya kipwani.
Kabisa.
Zile taarabu tukiimba pale ama nini, kama ni za kitamaduni, kama ni nini, Yani tunakuwa unique kabisa, tunajitoa katika culture zingine tofauti.
Yani tukizungumzia kuhusu stori za Mombasa ziko tele, ziko nyingi. Yani najaribu kupicture on how tutapiga hizi stori zote, kwa sababu hii ndo itakuwa ina entail, nini, ina entail Uswazi. Uswazi will be about wewe kuelewa kuanzia ufuoni kule, tukurudishe mpaka tukulete hapa kibarazani kwetu hapa hapa hapa, tukalishe na tukuelezee exactly nini huwa kinaendelea, background na mizizi ya haya mambo yote yao magwaride, sijui hivi vyakula vya kimombasa Mombasa hivi. Kwa nadhani story ni nyingi. Cha muhimu ni one, si tukishakupigia hii story, pia wewe ipitishe.
Kabisa.
Take it away.
You take it away. Na hii take it away, take away usifikiri ati labda kuna chakula hapa. Yaani Uswazi Takeaway hakuna chakula. Ni haya maneno ambayo atakuwa anazungumziwa hapa ni maneno mazito, si ndio?
Nisifikirie mama ntilie.
Ni maneno ya ndani kabisa, lakini ndo tunataka wewe uyabebe.
Naam.
Unaenda nayo kwa sababu yatakuwa ya manufaa.
Na by the way, kama endapo utakuwa uko na stories ambazo pia ungetaka tuzi highlight ama ungetaka tuzilete, tuzipeane kwa kila mtu azisikie na nini, kuzi appreciate na kuzicelebrate, you are free to do that. Share with us those stories, reach out. We can do that. Si ndio?
Tutaweka namba ya WhatsApp ambayo unaweza kusema story zako, ama kama unataka any contact na sisi, you need to just tell your coastal story in a very unique way. Kwa sababu hapa sasa hivi tutakuwa tunaangalia a showbiz. Yeah, so showbiz ni kitu hakiepukiki kabisa.
Kweli.
Lakini sasa ndani ya hii showbiz ya Mombasa ama ya Coast, how unique is it? Where's the culture in it? Kwa sababu tunaona hata kama ni wasanii huku kwetu kuna wasanii, Nairobi kuna wasanii, sehemu zingine kuna wasanii, lakini wasanii wetu wako kinamna fulani, si ndio?
Kuna ile uniqueness fulani ambayo iko tu kwao.
Yani kabisa. Ukimwona unajua wewe huyu kama ametoka Mombasa. So tutakuwa tunataka kuangazia ni nini kinafanya wanakuwa vile walivyo. Leo ukisikia hata spoken word artist, utamsikia poet yoyote Malenga 001, ukimsikia anazungumza unajua nini? Huyu ni Malenga 001 anatoka Mombasa. Utajua bila shaka bila kuuliza, si ndio?
Jina lenyewe la kuleta 001.
Linakwambia, Sasa hivi vitu ni vitu gani vinatufanya sisi tunakuwa tunajidistinguish kutokana na hizi culture zingine? Cultures ni nyingi Kenya.
Kweli.
Lakini ukisema Uswahili tayari una attract, kuna vibe fulani unaita, si ndio? Kama ulivyosema, hata mara nyingi watu wakija Mombasa wanataka, wanajua ni mahali kwa sherehe. Watu waje wafanye nini? Wapige sherehe.
Na sababu kubwa ni kwamba hizi culture unaona venye ziko nyingi na stories ziko kibao, lakini most of them haziko pale nje.
Kweli, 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 yeah.
Ona. Ile uhalisia halisi hauko kule nje.
Hauko,
Watu wako na dhana tofauti, watu wako na mambo yao wakisikia Uswahili. Kuna vitu vingi ambavyo viko kule chini, kule mtaani, kule ambao sisi kila siku tukipita utaviona ama unaishi navyo, lakini havifiki kule nje ambavyo kama vingeweza tu kutoka, watu wangekuwa na mtazamo tofauti kabisa ya Uswahili, Mombasa na pwani kwa jumla.
Yani hizo ni perception, watu wanatuchukulia chukulia vipi.
Exactly. Ndio maana kwanza nikakwambia kuna watu wewe ukisema tu wewe ni Mombasa washakuona wewe ni mvivu.
Ni mvivu, Kweli kweli. Mombasa, oh, nyinyi mnapika vyakula vizuri.
Ama sop sop, ama wajua kupika. Wewe nini utakuwa unajua kupika?
Unajua kupika. Kwani ni urongo lakini?
Wengine hata sima hatujui.
Sawa, lakini unaona kama hii chai, kuna jamaa mmoja hapa Old Town by the maarufu sana. Ana aina nyingi sana za kutengeneza hii chai unayoijua, tea. Jamaa
Chai yenye ni maji na majani.
Sasa wewe ndo unajua maji na majani. Wewe ukija Mombasa utapata chai aina zaidi ya 7. Chai tofauti tofauti, na kila chai pale ina ladha yake. Sasa kwetu kuko hivyo. Tukikwambia yani mchele huu, mchele tunapika tu rice, sijui sisi tunaweza kupikia tofauti tofauti. Nyinyi mmezoea biriani, kuna mpaka mandi huku kwetu. Sasa yani sisi tuna mambo mengi, kwa hiyo tutakuwa tunafanya fusion ya hivyo vitu vyote. Kama ni wapishi tujue hizi nini inspirations zinatoka wapi ama where's the influence coming from, si ndio? Alafu zaidi pia ni kueleza hizi story. Watu wengi hawajui.
Mbona tupike na miti? Unajua kuna mwingine alisema chakula kitamu lakini punguzeni miti bana.
Miti.
Eh, huo waitwa mdalasini. Bila shaka.
Sasa unajua hawajui na hawaelewi kwa nini kwa vile wao wanataka ibondwe bondwe sijui ipotee, lakini hawajui kuna ladha yake na kuna vile ukiiona pale kuna kautamu kake.
Nakupata. Nakupata.
Sasa nadhani hiyo ndo sababu ya Uswazi kuwa hapa na sisi kukuletea Uswazi Takeaway Podcast, ya kwamba tukuhighlight hizi story upate uhalisia vile ulivyo kule mtaani. Na ndo tukasema pia kama uko na story ama ungependa kujua kuhusu jambo fulani, maybe kuna culture fulani ungetaka kujua zaidi, kuna mila fulani ama kuna vitu fulani ambavyo unajua viko associated na Uswahilini na ungependa tuviangazie, hapa ndo kwenyewe. Ongea nasi, tuambie ni jambo gani ile ungetaka kulisikia ama kulitazama ama kuona tukiliangazia.
Kabisa, tutakuwa tunazama ndani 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 kabisa ya hizi story, lakini lengo ni kuelezea, just telling the world our stories, our unique stories ambazo kwa muda mrefu zimekuwa haziangaziwi na zile perception ambazo watu wako nazo. Tunataka kudemystify, kuondoa zile dhana ambazo watu wako nazo. Kwa hiyo muwe tayari kabisa, sisi ndo safari imeanza, we are ready to take it away. Wewe utajiuliza kama we are ready to take it away. Tuko pale mtandaoni.
Lazima wawe tayari. Just be ready.
Wako tayari. Sasa pale mtandaoni tuko kwenye every platform.
Every platform, ukitafutwa Uswazi Takeaway Podcast.
Twitter, Kabisa, TikTok, Instagram, Uswazi Takeaway Podcast, utatupata kila mahali, na pia tutakuwa tunaweka namba yetu ya simu ambayo waweza kutupata nayo kwa WhatsApp kama uko na story yoyote ambayo unataka kuangazia, kuna kitu chochote ambacho, anything ambayo unaona itakuwa kwa manufaa kwa hii kazi yetu ambayo tunaifanya, sisi tuko tayari.
Uswazi Takeaway Podcast. Naam. So keep engaging, uliza hayo maswali, interact na sisi, tujulishe ungependa tuangazie jambo gani. Tukijitayarisha kuwaletea mgeni wetu wa kwanza na kuangazia jambo letu la kwanza. Hilo wacha tusilitaje mwanzo.
Saidi, unaona wageni? Yaani wageni wanangoja tuwape ratiba
Ndio nakwambia saa hii, kabla tuingie sasa na huyu wa kwanza. Lakini wacha nini, tusubiri tumlete.
Wanataka kuanza kuspill.
Wacha tuambie tu be ready to take it away.
Be ready to take it away.
Yes.
Yeah. So guys, been nice, it's been real. Uswazi Takeaway. Let's take it away. Adios.